Kwanza ningependa moja kwa moja tuelekee katika kaunti ya Nandi na hususan katika eneo la Tinderet ambapo leo hii Rais William Ruto anaongoza shughuli ya uzinduzi wa chuo cha Tinderet. Hivyo basi tuelekee pale tumsikize anachosema.
Palm oil ndio tuhakikishe ya kwamba tunazalisha chakula katika taifa letu la Kenya, tuondoe aibu ya njaa. Nyinyi wakulima mko tayari katika hiyo safari? Mtafanya bidii. Nilipunguza gharama ya mbolea kutoka 7,000 mpaka 3,500 mwaka uliopita. Tumeteremusha tena mpaka 2,500 mwaka huu. Na tayari nitahakikisha kwamba kabla ya mwezi huu hii mastoo yenu yote katika taifa lote la Kenya tutakuwa na mbolea ya kutosha. Tuzalishe chakula, tuhakikishe kwamba mko na mbolea ya kuzalisha miwa, kuzalisha kahawa, kuzalisha majani chai, kuzalisha mahindi, ngano na ile mazao mengine yote ikiwemo avocado, macadamia na zile zingine zote. Wakulima wa Kenya mtafanya bidii eh? Na nimesema ya kwamba sitaki mkulima yeyote anyanyaswe na wakora na matapeli ambao wananunua mazao ya wakulima kwa bei ya chini. Na ndio sababu bei ya mahindi mwaka huu tuliweka bei mzuri. Mimi nawatangazia tena kuanzia mwezi wa tatu, kuanzia tarehe 1 mwezi wa tatu, maziwa tumesema itanunuliwa kwa wakulima kwa shilingi 50 kwa lita moja. Hatutaki tena ati mkulima anunuliwe maziwa yake ati shilingi 30, sijui 40 na watu hapa katikati. Nimeongea na shirika la KCC, nimeweka huko pesa ya serikali ili tuhakikishe ya kwamba kilimo inaweka pesa kwa mfuko ya wakulima na inatuzalishia chakula, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Tuko pamoja jameni? Mumesikia mambo ya kahawa. Kahawa ni ya muhimu. Tuko na mpango maalum kuhusu mambo ya kahawa. Nyinyi wakulima wa sehemu hii, hii area yenu ni area ya kahawa na tutawasaidia. Gavana, ukuwe tayari, tutaungana na wewe, tutakutafutia seedlings, uungane na viongozi hawa wote. Hii sehemu tuzalishe kahawa, hawa watu wapate pesa ya madola, tuweze kusukuma uchumi ya taifa letu la Kenya. We want to increase exports as a percentage of our GDP, and coffee, tea, macadamia, avocado are among the crops, the cash crops we are targeting, including pyrethrum, so that we can make sure that we increase our exports, increase our export earnings, and reduce the pilferage of our hard currency. Tutashirikiana namna hiyo. Hawa viongozi wenu wamenieleza kuhusu mambo ya barabara, na tayari tumeweka kandarasi ya hii barabara. Nyinyi watu wa Nandi mlipata makontrakta ambao walikuja hapa wakazembea. Mimi nawahakikishia makontrakta wenu wote nitabadilisha. Tuweke contractors ambao watajenga zile barabara tulikubaliana na nyinyi. Tulipotea pale katikati, wale walikuweko walikuja wakatuletea BBI, wakaongeza rege, wakaongeza nini, kazi ikaharibika. Pesa ikapotea, wakakopa madeni mingi, dunia hii ikawa dunia ya madeni. Saa hizi katika Kenya kwa ile ushuru mimi naokota kwa shilingi 10, kati ya shilingi 6 na 7, jameni, ati tunalipa deni. Mnataka tuendelee na hiyo plan kama hiyo? Ati shilingi 3 imebaki ya kulipa askari, kulipa walimu, jaribu kujenga barabara, sio kufanya nini, kupatia kaunti, kupatia nani. Hiyo itawezekana kweli? Na ndio nimewaambia hii nchi lazima tuibadilishe. Na ndio sababu nimekaza kamba. Nimesema mambo ya madeni tusitishe, ingoje kwanza. Wacha tukusanye ushuru Kenya ili tuweze kuwa nchi thabiti badala ya kukopa madeni ya watu wengine. Mzee Kibaki alituambia kulipa ushuru ni kujitegemea, kukopa madeni ni kuingia kwa utumwa. Nyinyi mnataka tuwe watumwa ya wale wametukopesha pesa? Si hata Biblia inasema mwenye kukopa ni mtumwa ya yule amemkopesha. Mnataka tuwe watumwa ya watu wengine? Si tutengeneze pesa yetu kama Kenya?
Ndio hiyo barabara tunafuatilia, na mimi nataka niwahakikishie hiyo kazi itasonga mbele. Mambo ya maji, nimeongea na hawa viongozi wenu, tutapanga mambo ya maji hapa. We have a whole Marshall Plan kwa mambo ya maji. Mwaka uliopita nilitembea duniani kote kupanga vile tutakuwa na pesa ya kuendesha program yetu. Kuanzia mwaka huu ndio tunaanza sasa implementation ya program ya Marshall Plan ya mambo ya irrigation ya maji yenye mtatumia nyumbani na vile vile ya mifugo. Kila mmoja wetu tupange hiyo kazi, na mimi niko tayari kufanya kazi na viongozi hawa wenu wote. Mwisho, mimi nataka niwahakikishie mambo ya stima. Nimesikia viongozi hawa wameongea mambo ya stima hapa Nandi. Mwaka huu mpango yetu tuko na pesa milioni 905 ya electrification ya Nandi County ya last mile. Nitaketi chini na hawa viongozi wenu, waketi chini na waziri na PS wanaofanya hiyo kazi. Nia yetu ni kuongeza watu 20,000 wapya Nandi County ambao wataunganishwa na stima. So mjipange, muwe tayari, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba kila sehemu ya kaunti hii iko na stima na tunasonga mbele kwa pamoja. Mumesikia ya kwamba ile manifesto yetu ilikuwa na kitu inaitwa Digital Super Highway. Tukiongea na nyinyi hapa, ile fiber optic imefika hapa Maraba hapa chini na iko njiani, itakuwa hapa in the next 2 months, itaenda mpaka shule ya Meteitei hapa, kwa sababu hawa vijana ambao mko hapa tumepanga ajira inaitwa digital jobs, na mimi naleta kompyuta 100 kwa hii. Nyinyi vijana wa hapa mnanielewa? Hapa tutakuwa na kompyuta 100, kutakuwa na wanafunzi ya kufundisha nyinyi. Nyinyi mjifunde hiyo maneno. Tumepanga digital jobs. Tunataka wewe ukiwa hapa Gigureneyu Taptengelei hapa, wewe uko Taptengelei, lakini unafanyia kazi kampuni iko Marekani, na unafinya kompyuta, unaenda nyumbani na unapata dola. Ama mnataka namna gani? Makikile kisete katamaktai anan kikile ne? Tos temena kochil murechu ochil kompyuta kityo ochil ing yu kotkonyo kasit.
Na mtazamaji, ni picha za moja kwa moja kutoka katika kaunti ya Nandi ambapo Rais William Ruto anaongoza ile shughuli ya uzinduzi wa chuo cha kiufundi cha Tinderet, na amezungumzia tu masuala mbalimbali ikiwemo zile juhudi za serikali kuleta maendeleo zaidi humu nchini, na akasema ya kwamba amekuwa akiwekeza zaidi katika kilimo ili kuhakikisha wakulima wanaweza kufanya ukulima na kufanya Kenya liwe taifa ambalo linajiweza lenyewe, na pia akazungumza kuhusiana na umuhimu wa kukusanya ushuru ili Kenya ijiondoe katika ile minyororo ya madeni.